Jina naitwa Grace Lemunge, namwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Sisi kama kituo tuko hapa Lindi ili kuweza kuwahamasisha umma wa Watanzania kuweza kuwekeza na kusajili miradi yao kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Kituo cha Uwekezaji Tanzania kilianzishwa mwaka 1997 kwa lengo la kuhamasisha, kuvutia na kuwezesha uwekezaji hapa nchini na pia kuishauri serikali kwenye mambo yote yanayohusiana na uwekezaji. Sisi kama kituo, ili kuweza kutimiza hayo malengo, tuna taasisi 12 ambazo zinasaidia uwekezaji kufanyika hapa nchini, ikiwa ni pamoja na taasisi ya BRELA kwenye kusajili makampuni, kupata vibali vya mazingira. Tuna taasisi ya NEMC, tuna timu ya TANESCO kwa ajili ya kupata changamoto zote ambazo zinatokana na masuala ya umeme, lakini pia tuna TRA kwa ajili ya kupata TIN na maelekezo mbalimbali ya kodi, lakini pia tuna taasisi ya TMDA, tuna taasisi ya TBS kujua masuala ya viwango na kadhalika. Hii yote ni kusaidia Watanzania ambao wanataka kusajili miradi yao kuweza kusajiliwa na kituo bila kutembea kwenda sehemu mbalimbali. Huduma zote zinapatikana katika eneo moja, katika dirisha moja kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Lakini vile vile tuna sekta za kipaumbele. Tumeona tuna mazao mbalimbali. Sisi kama kituo tunahamasisha uchakataji wa mazao ya kilimo, uchakataji wa mazao ya bahari, uchakataji wa misitu, ili mradi tu uweze kuanzisha kiwanda ambapo vitaweza kuongeza thamani na hizo bidhaa kuuzwa ndani na nje ya nchi. Kwa upande wa kusini tunaona hapa mwitikio ni mkubwa. Tunaona kwamba kuna madini mengi hapa kusini, lakini pia kuna korosho, kuna mazao mengi ambayo yanahitaji kuongezwa thamani na kuweza kuuzwa ndani na nje ya nchi. Tumekuja kama kituo kuweza kuwahamasisha umma wa Tanzania kwamba takwa lile la kusajiliwa na kituo sasa hivi limeshuka kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000. Hii ni mitaji ile. Mitaji, mtu sasa hivi Mtanzania akiwa na mtaji kwa kama milioni 100 anaweza kusajiliwa na kituo na kunufaika na vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi. Na hii mitaji inajumuisha mashine, inajumuisha ardhi ulionayo, inajumuisha mitambo ulionayo. Kwa hiyo sio lazima uwe na ile pesa taslim. Kwa hiyo tunawahamasisha Watanzania kutumia fursa ya uwekezaji na kuwekeza hapa nchini. Watanzania wamepewa fursa mbalimbali za kuwekeza, kwa hiyo tutakiwa kutumia hizo fursa kuwekeza. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuifungua nchi kupitia filamu ya Royal Tour, na tumepokea wageni wengi sana, ambapo sasa kuna ile fursa ya kujenga mahoteli makubwa, kuna fursa kujenga mahoteli makubwa, kuna fursa ya kujenga kumbi za mikutano. Kwa hiyo Watanzania tutumie hizo fursa.
Kwa briefing nzuri, lakini kwa kuielezea vizuri TIC na mashirika mengine inayofanya nayo kazi sambamba. Nimefarijika, umegusa maeneo mengi yanayohusu uwekezaji, lakini na mimi nina eneo ambalo I have my comment on it kwamba iko mikoa kwa sasa hivi tunaitazama kama strategic region katika investment.
Ndio.
Nyinyi mkiwa TIC mnaiwezeshaje mikoa hiyo katika kuhakikisha dhana hiyo ya strategic region in the investment inaenda kupata kasi katika utekelezaji kuliko kuiacha mikoa ika struggle on their own?
Ndio. Ni kweli.
Aha.
Ya, kwa hilo tuna mikakati ambayo tunaipanga na sasa hivi sasa tunaanza kushirikiana na mkoa moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Nadhani tutakuja ofisini kwako kuweza kupanga kwa pamoja, tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kwenye kushirikiana kwa hilo.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.